Nini?
Iko Nini.
Episode 87, na hii episode ni vile tulisema tunataka tumalizane na tuko na backlog ya wase, si ndio?
Sponsorship, huh?
Yeah, sponsorship.
Mm.
So since by the time unaona hii itakuwa ni public holiday, si ndio?
Mm.
Ni siku ya anaitwa Kibaki wasi wale wana pray. Wasi wanafaa ku pray.
Mm. Mm.
Alafu the actual burial ni Saturday.
Okay.
So prayer Friday, Saturday. Alafu kwa wasi wako majuu ka understand, Wakenya wako na a 5-day weekend.
Mm.
So leo ama Friday ni siku ya kuombea Kenyatta, kuombea Kibaki.
Mm. Nani? Mm.
Alafu Saturday of course weekend ni weekendi. Sunday ni Labor Day, but since ni Labor Day inapushiwa to Monday.
Mm. It's Monday.
Alafu Tuesday ni Eid. So siku tano jamaa, employers my employers wamechoka na sisi yani.
Mi ile kitu tu haijanimekia sense ni the fact that watu hiyo wamefungwa shule leo, alafu waenda shule siku moja
Yes. Alafu story kuisha.
bana, story kuisha for 5 days.
Yes, wafungue tu hiyo Wednesday ingine na hii story baki imeisha hivyo,
Wangeipush tu wafungue sasa hiyo. 'Cause unaenda kuharibu sleep pattern ya watoi for one day.
si ndio jo? Alafu sasa nini, wacha tuanze na the first sponsor. So hii segment iko sponsored na Steven Okeno Maranga.
Mm.
So juu ya Okeno Maranga, hizi stories tunazichambua kama karanga. So,
Eh.
so wacha tuanze na legacy ya Kibaki.
Mm.
So ukifikiria juu ya Kibaki unafikiria juu ya nini? Cause wacha nianze na mimi.
Mm.
Nikifikiria juu ya Kibaki nafikiria juu ya, I think ilikuwa December 30th 2002.
Mm. Mm.
Ile inauguration yake pale opposite place yako.
Mm.
Ilikuwa pale, ilikuwa Uhuru Park.
Uhuru Park.
Nga vile ilikuwa imejaa.
Eh.
Hiyo shit ilikuwa imejaa.
Eh.
Lakini mimi nilikuwa nimebambika sana.
Eh.
Kwa unajua tulikuwa tunajua Moi anaweza toka. Unakumbuka hiyo time?
Hiyo kitu ilitu surprise. Hiyo ilitu ati alikubali.
Yeah, si ndio?
Eh.
Alafu results, hiyo time ilikuwa results zinatoka leo, kesho jipe shughuli, msee mwingine anaingia kwa office.
Mm.
Ulinotice? Zilitokea hivi, the next day aka hand over.
Yeah. Yeah.
Sikuwa na expect anaweza hand over.
Mm.
That's number one. So nilikuwa surprised kabisa.
Same here.
Alafu Kibaki bado alikuwa kwa ile wheelchair yake.
Wheelchair yake.
Wacha afanye ile speech. Ile speech alifanya ndio nilifeel nika ilikuwa disrespectful, because alikuwa zile za it's time to do things differently.
Yeah.
Sasa hiyo Moi iko pale na rungu yake. Na shindwa jo ni nini? So alikosea Moi heshima.
Yeah.
Na hiyo rungu ya Moi, coming to think of it, nafikiri kuna msee ka politician kashaigongwa nayo ama ilikuwa tu.
Sijui, 'cause juzi kuna siku nilikuwa naangalia picha fulani wakiwa, I think ni hii area ya Rift Valley, mali usimama hivi alafu unaangalia huko down.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amepiga picha hapo kaa anacheka, ameshikilia hako karungu, alafu nikajiuliza hii rungu, it wasn't the most elegant.
Yes.
Ilikuwa tu na alikuwa anatembea nayo kila mahali, so ilikuwa ni ya nini?
Kila mahali.
'Cause si bakora, si eti ya kumsaidia kutembea.
Fimbo ya Nyayo kanainuliwa hivi. Lakini oh, msali kwa presidential. That's one thing ile I think, no disrespect to Kenyatta, Uhuru, no disrespect to Kibaki, but hakuwa as presidential as ile mtu uko nakiona, yani I think ni 24 years of practice. Msali alikuwa alikuwa anainua tu karungu hivi alafu anajinini.
Hivi.
So hiyo siku na feel alikuwa disrespected.
Mm.
Alafu another thing naweza kumbuka juu ya Kibaki, tushai mention hiyo story, ni vile after kuwe president, vile tulikuwa tunajichocha, corruption imeisha.
Mm. Mm.
Eti tulihangaisha makarao. Makarao alihangaishwa, unaenda kuchukua bribe na karao ameshikilia kofia na yeye. Vitu zimetana. Niko sure the first days makarao kwa wanataka stories za Kenyatta. Walikuwa like, nani, Kibaki.
Yeah.
Wachukua msee ni mtiaji, jamaa kama kuchange kila kitu.
Yeah. 'Cause walikuwa wanatolewa mbio. Cheki makanga mazee amechukua mawe.
Si ndio jo?
Watu wa karao mbio.
Wana citizens arrest.
Wengine mpaka walikuwa na arrest, walikuwa wanaarestiwa.
Unasikia ameshikwa hapo na kale kanini kake ka blue. Wako hivyo wanatoanishwa kakofia kana kosea heshima.
Yeah.
Alafu things happen.
It went on for a couple of days.
Yeah.
Back to regular programming.
Then ma corruption zika happen kadhaa. Watu wakanini. So wewe unamkumbuka juu ya nini?
Mi tuseme tu kweli, as much as wase watasema hizi stori za infrastructure, barabara nini, wanaweza patia credit na ile gava saizi, iye ndio nikaa
Yes. Yes.
Alianzisha, yes.
Alikickstart hiyo ish.
Yeah.
'Cause hiyo ni ish nasikia ilikuwa kutoka kitambo, hakuna mtu alikuwa anashughulika nayo. Vile aliingia hivi, zile akachangamka nazo, so results zake tukaja kuziona baadaye akishatoka.
Yeah, alichangamka. Yeah.
So mi
Na kuna zile hata tuliona immediately 'cause uliwaishia Kisumu siku za Moi na baro.
Oh,
Kumbuka vile ulikuwa wasa unacheza. Ulikuwa unaendaga baro imeharibika, unashinda hivi tu, unarukaruka. Ukifika rasa inauma, unakumbuka?
Lakini sa inauma, lakini sa ukipita hizo area za kina Moi, pita barabara ni smooth yani, lakini mang'ombe ndio zimelala kwa
Yeah. Funny enough, hata sikuwahi notice hiyo. Mimi nilikuwa najuaga tu nikiamua naenda Ocha, najua tu ile barabara vile iko.
Oh my God. Kuna place fulani ulikuwa ukiingia just before ufike Kisumu, kuna ka place unaingia hivi, ukitoka tu Kericho, ukishatoka Kericho si kuna kwaga,
Yes. So unataka kuishi hiyo njia sijui ya wasi.
unaingia hivi, unaingia kidogo, barabara iko poa, as soon as hizo mamiti zimeisha
Unakubali.
mnaanza kukubali. Sa ilikuwa
Lazima ujue Nyayo ni nani. Alafu so according to wewe una feel ni kama area ya Kericho aliunda, 'cause pia hii size za kina Nakuru hazikuwa poa.
Yes, kuna
So I think kuna zile size hazikuwa poa pia.
hazikuwa poa,
Lakini Moi alihangaisha jo.
yeah.
Alafu msee akakaa mtu mabaro zikaanza kuchange.
Zikaanza kujengwa nini, zikakuwa poa.
Ba unajua kuna vile kuna vitu mob zile ukiniambia nikumbuka vile zinakaa before yeye siwezi kumbuka.
Siwezi, that's the thing.
Ka university we ilikuwa thin. Unakumbuka ama ilikuwa aje?
Yeah, ilikuwaga
Cause haikuwa vile inakaa saizi.
haiko zi university wa ilikuwa vile iko ni ile nini inaitwaje hiyo processional.
But
Processional ndio ilikuwa ghetto, si hapo ilikuwa inaitwaga Serena B.
processional haikuwa. Yeah.
Ilikuwaga ni ma kiosk za slums zimepanda all the way mpaka mahali nini inaenda kuconnect, inaitwaje, State House.
Lakini university ili change, Zack. Kumbuka hata ile story nilipatia Gase hapa ile karibu nishikwe na ngodha yenyewe, si ilikuwa university na ilikuwa ina change hiyo time.
Oh, yeah. Ilikuwa na change hiyo time, yeah. Kuna alichange vitu kadhaa.
So ikikam to infrastructure, kwa saizi ukicheki hizi mabaro, kuna mabaro mingi smooth. Of course kuna zile Jubilee imeendelea nazo, lakini hiyo legacy ya kuunda
Yeah. Hiyo yeye ndio alikickstart. Tuseme kaa asingeanza, zile Jubilee angekuwa ametengeneza zingekuwa hazijafikia hii level zimefika saizi, so angekuwa tu kuna backlog kiasi.
yes,
So tuseme yeye ndio alikickstart hiyo issue yote.
Alafu of course ikikam to story za revenue collection, time ya Moi, hata ako nashughulika na pin. Na unakumbuka hiyo? Wajua hata hii story zote za kuget pin zimekam na Kibaki jo.
Yeah, na Kibaki, yeah.
So time za Moi mpaka unashindwa hii revenue inatoka wapi?
Inatoka
Cause hakukuwa na kuchukua pin, hasa wakakama wakasema saizi huwezi get passport kama hauna pin number.
bila kauna pin number.
So ikabidi, so nasema ati revenue collection ikamove from 200 billion to 600 billion per year.
Wow.
Ilikuwa so hata hii 200 billion per year nashindwa ilikuwa inatoka wapi?
Inatoka wapi? Hiyo iko tuseme ma businesses, because ma businesses ndio zilikuwa lazima zikuwe na pin.
So ilikuwa hiyo. Ni tena ili happen under umse. Of course, kuna this a few corruption scandals zile happen under yeye. Kina Murungaru alikaa pale jo akavuruga jo. Unakumbuka Murungaru?
Yeah.
Yeah, alivuruga. Alafu kale kabuda kanaitwa nani? Githongo. Hiyo time ndio Githongo alishiaga meeting fulani akabaki amerekod wasi.
Yeah.
So alibaki amerekod wasi. Alafu nini, but sasa ikikam to legacy ya Kibaki, hii ni iko nini? So iko nini, lazima tuangalie msee like the whole human being. Na example nitapatiana ni Abraham Lincoln. Abraham Lincoln, ushaisikiaga ile story yake? Huyu msee wa Emancipation Proclamation huo.
Proclamation.
So unajua the whole idea behind freeing the slaves. So unajua his ultimate plan was nini? Warudishwe back to Africa.
Oh.
So ilikuwaga like free black people, take them back to Africa. So the motherfucker was not perfect. So the only reason why nini haiku happen ni of course after ile war, because ma blacks walisaidia, ikakuwa like yenyewe si sasa wamesaidia kukeep union, maybe wakiishia hii union haiwezi kuwa as whatever as whatever.
Oh. Yeah. Yeah.
Alafu pia logistics za wase kurudi what, si ndio wase kadhaa wakaenda wakienda Liberia na vitu kaa hizo.
Wanaenda Liberia.
So hiyo ndio ilikuwa idea. So mse mwenyewe hakuwa perfect. Na the same thing tukifikiria juu ya legacy ya Kibaki, kuna vitu lazima pia Kumbuke. Na kuna the most controversial issue, of course, ni 2007 election. Ile nilisema majuzi, nani alichapa joke moja kali sana juu yake, Chipukizi. So of course hiyo ikakamna with the post election violence, akakuwa sworn in at night, tunacheki. So hiyo iliacha very dark whatever kwa legacy yake.
Yeah.
But apart from hiyo, ile kitu ingine ile mi na feel sasa imeacha a worse legacy ni familia yake, vile ametreat ma siblings wake. 'Cause unakumbuka kwa hii Iko Nini tukibonga juu ya huyu msee mwingine anaitwa nani, Kirubi. Vile Chris Kirubi alidedi, first of all, Chris Kirubi akiwa live alikuwa na take care of siblings wake, si ndio? So aliwapeleka chuo walikuwa wanataka kwenda chuo, na ni chuo za majuu, aliwatreat ka brothers and sisters. Alafu akamake sure wote wako financially stable when he was alive. Then after he died, he left all his four siblings 500 million shillings each.
Yep.
So aliacha 2 billion shillings for siblings wake.
Siblings.
Siblings wakibaki, ushaona wamesota wote, wamesota wote.
Mm-mm. Wacha.
Kuna moja alidedi majuzi, like a few years ago, I think 2016, alidedi juu ya pneumonia. Ukicheki keja alikuwa naishi kwa keja ambao brother yake mbigi, nani, sister yake mbigi bado iko alive, anaishi the same thing, abject poverty, si ati eh.
Damn. Ile
Alafu unajua sasa ina bring up the debate, like how, like you are successful, you are a billionaire, these are your blood, whatever. Alafu kitu ingine ati juu yake, ma ye peke yake ndio iko educated kwa hiyo family. So of course they don't have, hakuwa na the same shot na yeye.
Yeah.
Alafu atu expect awapatie government contracts, alafu wakuwe rich. But do you feel alikuwa na responsibility? Wana live in abject poverty, si ati wana live average, ni wapoor, as in ni wase wakikuja Nairobi wanaishi Mathare ama wanaishi Kibera slums, that level of poverty, and he was a billionaire.
Kiasi. Damn. Hiyo ni crazy.
Unaweza reconcile?
Not really.
Eh.
Siwezi, yeah.
Na view zako waga nini, like if you are a billionaire na kueta maybe kuna sistako moja ama brothako fulani msumbufu kabisa, anaweza ishi average ama unaweza try at least?
I will try some. I know sometimes it's not up to you.
Yes.
Kuna watu wengine tu hauwezi wasaidia. But at least put the effort. Onyesha umejaribu.
Yeah, 'cause wanna feel, is there any family where three siblings are unhelpable, if there's such a word?
Three ni ngumu. Unaweza ni mmoja ndio anakuwaga anasumbua.
Lazima kue, si ndio?
Eh.
So hiyo mi ni kitu moja ile sitai understand jo.
Na hata kama anasumbua, still there's something you can do.
Yeah.
Although on the flip side, pia lazima pia wewe ukue, lazima like take some responsibility.
Azizizi za kusahau, ni watu wali join Kenya, 'cause mush nikiambia wase, if you want to think about Kenya, you have to think about the fact that this is a country that was built by white people, sindio? So this is a country that was formed by white people. So mmetoka kwa barter exchange, all of a sudden you have to deal with money, sindio? So all these things hatupatiagi credit that like first generation. First of all, the same way si tunaangalia crypto tunashindwa ni aje, hani wase ilikuwa inabidi first of all understand pesa ni nini. Then imagine without an education. Si kaa saizi ati education iko kila pahali, iko kwa internet, iko what. Ile time ilikuwaga ka ujaenda shule hauwezi jua kusoma. So our siblings wake hakuenda shule, ni watu wako ma 90s saizi, so they are not young people.
Okay. You can't, you're young, I will still want you to take some responsibility, because the fact that bro yako ni orezo, hata kaa kusaidii, hata kaa una education, kuna kitu unaweza fanya ukitumia hiyo jina yake uweze kujitegemea kiasi.
So yes. Yeah. Yeah.
Si ati sisemi ukuwe rich, kuna kitu unaweza fanya uweze kujitegemea.
Yes. Yeah.
Juu huwezi kuniambia wase wote waga waizi au wasema wote wamesoma. They just had to use their God-given talents.
So sasa msee akwe mwizi, eh?
I mean, yeah, unaenda kuiba ukishikwa bro wako ni orezo.
Hata wizi ni God given.
Ile time unatandikwa, shida ni makara wa Kenya atakuangusha kabla
Wa find out when ni bro.
lakini inabidi tu enda tu kwa police station unajiintroduce, ni aje, brother yangu ni president na mimi ni jambazi.
Yeah.
Sasa tukipatana mnaweza nitandika lakini hamwezi niua. Because mkiniua,
'Cause kaa watu kwa village wanajua bro wako ni orezo.
yeah.
Ai bana, kuna vitu unaweza kuwa hata ukiswindo unaweza kuwa ukienda kuchukua mayai za watu by force. Si eti unaiba, ile tu namsho.
Unaenda tu. Yeah.
Eh bana we.
Bro wangu atalipa. Na siwalipa,
Ndo kamuulize.
enda ukamuulize kwa nini.
Kuna zile lazima ujitegemee kiasi. But kama unaniambia wako 90, then yeah, hiyo inamaanisha aliget kwa president wakiwa
But abject poverty. Alafu unajua wase watasema ile design ya pia hiyo, like kwa nini hawajitegemei, kwa nini wa nini, but mi na feel like family lazima kuwe na that form of responsibility. Like hata saizi ukiangalia unotice, hata tukiangalia football for example, Aubameyang, si brother yake ndio aga like manager yake, unacheki like there's always a way where unaweza pull some form of family.
Unaweza, yeah. Yeah.
Hata majuzi vile tulihave Khaligraph hapa akisema ye work na sister yake, alikuwa na wakigi na bro wake.
Yeah. Yeah.
Kuna time bro wake ndiye alikuwaga like nini wake hype man, nacheki. So there's always that space where you can help family, but more than that, they already have a piece of land, sindio, that your father aliwapatia nyinyi wote. Why not just build houses for them? Unacheki, just build houses mzuri, what what.
Yeah.
But to me naweza sema the perfect example of what a billionaire should do when it comes to family ni Chris Kirubi.
Yeah.
'Cause mimi you are Chris jo musa magala, ningekuwa hiyo level niachie tu kila mtu tu, unajua ni oh, si ndio jana, unajua tu kila mtu yuko sawa.
Ka 500.
That's how to do it bana. Hii story ya hiyo ya Kibaki mita itani stress mpaka the last day kusaa. Oh, alafu unajua saa still tukibonga juu ya hivyo, kuna kabuda fulani kanaitwa nani? Kuna kabuda fulani, I think ni Wanyiri, Wanyiri Kihoro. So huu buda anasema Moi alikuwa shamfinyaga jo. Unajua zile vile Moi alikuwa anacheka nasi. So Moi alimrushaga kwa zile ni Nyayo House, eh?
Nyati.
Nyati House. So after Moi kumseti Nyati House, si akabaki ameishia majuu. So alikuwa anaishi majuu, alafu hii election ya Kibaki ika come up. So vile election ya Kibaki ilicome up, akafeel like Kibaki anaweza shinda. So yeye na wife wake wakaanza ku contribute do majuu wakiwa majuu, na walienda up wakiraise around 16 million shillings for ile campaign ya 2002. Then as shit happens, your life happens, wife wake alikuwa ameishia Busia, akakuwa involved in a car accident. Alafu you can see they are rich in quotes.
Ah.
So since they are rich, akapelekwa wapi? Akapelekwa Nairobi Hospital. After kupelekwa Nairobi Hospital, nani akaenda State House? Kibaki. Kibaki ilikuwa msee walikuwa nabongaga na yeye kwa simu. After huu nini mother aende Nairobi Hospital, Kibaki alienda kumwona?
Zi.
Hakuenda kumwona, not even once. Alafu huu msee alikuwa anatry kureach out, anashinda akiambiwa the president is busy. After dedi, Kibaki akamdungia akamwambia ni aje, nataka kuja funeral. Msee akamwambia z, aliambia tu live usikam. Na saa hakukam kwa hiyo funeral. Lakini ati msee mwenyewe ana claim ati Kibaki alitravel mpaka Nyeri ile time funeral ina happen, akiwa tu na hiyo presidential guard, wanamdungia, anamwambia jo, si you change to mind, msee akuje. Akasema z. Kibaki akarudi Nairobi hivyo tu.
Boa.
So msee alikuwa na that very ugly side. So kuna this national side ile alisaidia vitu mob sana. Like mi tusemaga the perfect ni the first 5 years zake, 'cause hii ingine unajua iko tainted na hiyo story ya blood ya 2007. But more than that, nasema hiyo ni maybe the African way, but this the family way, this family structure. Hapo ndio na hapa ndio naweza sema watu wake wana need ku step up. Like just 'cause buda yenyu alikuwa saidii siblings wake haimaanishi nyinyi hamwezi saidia. But I have a theory. Kwa nini unafikiria Kibaki ya kusaidia siblings wake?
Maybe ni zile stori za kitambo unaweza pata.
Zizizizi, kumbuka who was in Kibaki's life that was, yeah,
Holy shit, afu hiyo ndio ilinikumbusha jana. Sikuwa najua alidedi.
alidedi 2016. Because according to mimi, if you put a gun to my head uniulize kwa nini Kibaki ya kusaidia mabrother zake na siblings, mi nitasema Lucy Kibaki, rest in peace to yeye, but nda blame mother, 'cause ule mother unakumbuka ile tell them. Ile time, I have only one wife. Hey, alikuwa anachachisha.
Eh.
Yani aliforce hii raia mpaka ikaita press conference. The president of the country, the most powerful man in Kenya, called a press conference kudeny kampango wa kando.
Eh.
Like how? So
Kuna wasee walienda kuslapiwa kwa some nini media house.
yeah, ilikuwa Nation ama Standard.
Eh. I think Nation. Kuna watu walienda kuslapiwa huko hivo.
Yeah, si ndio alikuwa hacheki. Alafu pia on top of that nani, Matere Kiriri alimuitanga second lady. Alafu ilikuwa after hii scandal yake kampango wa kando wa Mboi.
Eh.
Alikuwa amejam. So according to mimi, like the woman that she was, I don't think she was the sort of woman who would allow him to still be tight with his family.
Inge allow.
Because first of all, angefeel watu wanasema hakuwa anapenda kuhang out with the common man. So as much as he did all this shit, hiyo ninja iko anataka story yetu. Unaenda hapo iko like unanuka jasho, yes, so songa hapo jo, sitaki story yako.
Eh.
Hata akienda kucheza golf hakuwa na tip wase. So na feel hivyo, lakini the funny thing is I actually feel Lucy Kibaki mwenyewe, the way she was strong, ye niko sure aliokoa siblings wake. Ye niko sure nikienda ni check siblings wake utapata ako sawa. Lakini siblings wa Kibaki jo, buda, ukiona tumekaa hapa tunabonga juu yake. After hapa ende Google jo, ni poverty, yani mpaka unashindwa. Alafu kuna mpaka picha amechill tu nao nje kahao kenye bila aibu jo, mseiko we ni bilionea uko tu hapa jo. Mi I think relationship yangu na mabro wangu, sister yangu ni different. Hata wewe mwenyewe nishacheki it's different, yani mnapendana. Sioni ka cause mimi hiyo siwezi register. Na kaa Lucy Kibaki nimekuwekelea shida, si wewe jo, pole jo.
Pole.
Hiyo Lucy Kibaki imenikumbusha majuzi nimejipata nikiwatch. Unakumbuka Mwandawiro Mganga? Msee fulani alivuruga nini? Alivuruga Sonu. Alikuwa like the first Sonu leader wa msee.
Okay.
So nilikuwa na watch interview yake ya kitambo na nilibaki nimecheka sana. Cause after kuwatch vile Wanyiri Kihoro alikuwa anateta juu ya nini ya Kibaki, hiyo the algorithm ikanipeleka kwa hiyo video.
Yeah.
So huyu msee anabonga vile alitochariwa na Moi, alafu specifically alitochariwa na karao fulani kanaitwa Opio, alafu pia akataja msee fulani, alafu akasema that guy is dead and I know that he's in hell right now. Yani akashinda, huyu sali du ya Mwandawiro nini?
Hey.
Waka Mwandawiro anasema like I know he's dead right now and I know he's in hell. Alafu ati afu ilikuwa straight, hii interview ilikuwa after Moi ashadedi, so legacy ya Moi.
Yeah.
So alafu akasema like, and as I know Moi is headed to meet him there.
Wow.
Jo, Mwandawiro Mganga jo. Ukumbuke mse?
Zi.
Ni msee fulani jo. Alafu kitu interesting na yeye alikuwaga Starehe. Like ukifikiria juu ya Starehe Boys alafu ufikirie juu ya Mwandawiro Mganga, hawaendani. Oh, msee alivuruga mpaka nashindwa. Niko sure ni jina ushaisikia, ni vile ulikam ukaisahau.
Yeah.
Cause Mwandawiro na ule msee mwingine, huyu msee mwingine alichapwa time yetu, alikuwa anaitwa nani?
Kosa.
Huwa alikuwa na madent, huwa majuzi ule kumaliza. Tushamtaja hata hapa.
Nani Karl Marx?
Karl Marx.
Yeah.
So Mwandawiro alikuwa before Karl Marx. Hao ni wale wase walivuruga, waka create hiyo like sort of status quo ya that gava ifai kumes na university students.
Oh. Oh. Yeah. Yeah.
So nilikuwa na watch nini yake ilinibamba sana akisema juu ya story ati hey, nini yeah. So vile tumesema jo, iko sponsor na Okeno Maranga. Tukiendelea kuchambua kama karanga. So the next thing ile tunataka kuchambua ni Size 8. Size 8 ali open church yake. So after open church, ye ni pastor. Na hii ndio ile church. Ukumbuki ile time walikosana na Apoko?
No, poko eh.
Yeah, ukumbuki ile Apoko alikuwa I'm also an, alikuwa anasema I'm also an apostle, ama alitumia. Kuna kitu alitumia.
Alitu eh.
Yeah.
Eh.
So hiyo time walikuwa na launch hiyo church. So now the church is fully launched.
Oh.
And now she's preaching. But apart from preaching, she's casting out demons.
Okay.
Yeah. Na church inajaa. This is where mushindwa kuunderstand wa Kenya. Huu ni dem umemwatch akiwa in the secular world. Okay, afterwards akakama akachange, akakuwa religious, akaamua kupiga. Tulikuwa tunapiga shetani mateke.
Mateke eh.
Shetani hakuna mtu ananipiga mateke jo. Ni nini jo? One minute I'm the worst person on earth, the next minute napigwa mateke.
Au
So saizi ana preach Basically ana cast out demons.
Mm.
Yeah, kuna nini, like una cheki kadem kako possessed jo, anakaombea, anatry cast out. Hiyo story unaichukuaje? Like
Well, I mean, if they believe it, it's true. Ile kitu tu mi nashindwa ni kuna demon moja ameshindwa kucast.
gani hiyo?
Ya Kapoko. Kapoko sika, huyo sasa yuko possessed.
Anafaa kumwombea Ringtone jo, enda uombee.
Fa kumwombea. Enda uombewe na saizei. Hiyo upoko itoke, ubaki tu unaitwa Ringtone.
Hiyo inafaa. Yeah, jo.
Juu nani ushaina hiyo jina?
Yeah, nani? Andrew Kibe.
Kibe. Muita Kapoko.
Kapoko. Lakini hii ninja, kama mi ni nani, Ringtone, siwezi taka kwenda kuombewa.
Mm.
Juzi maskandal zote inasemekana yuko.
Mm.
What if uombewe?
Zipo.
Alafu ile keja inasemekana unaishi msee uamue kutoka hiyo keja. Zi buda kana hiyo demon. Ai, hivyo demon imekupossess unachukua property zake zika hapo jo. Buda usiende nini.
Wachana na usiende kuombewa.
So o nini, o dem na tayari ana preach ya sin na cast out demons.
Shakala bagala shandara shakala.
Hizo. Hizo. Alafu kitu fani ni ama adults wanaenda hapo. Kitu nashindwa ni, are they of sound mind? Like at what point does it become about you as an adult?
Mm. Yeah.
You'll feel like, you know what, it's some bullshit. I need to do something better with my time.
Yeah. Yeah.
How feel?
I don't know. See.
Because it's just a business. Like it's a business like any other. Alafu ukiona hii ninja pia amecriticize. Andrew Kibe amecriticize hiyo story.
Yeah. Yeah.
But Andrew Kibe used to preach. So that nigga knows. The minute that nigga tells you, don't do that shit, just know that's the truth. This nigga used to preach. Ushaona zile zake za that nigga tried everything. Nigga ilijaribu kila kitu. That's why I respect. Ilijaribu hii, kafunga macho ikashindwa, hizi prayer job.
Umejaribu kila kitu.
Doa ikuji jo. So, hey, God is lambistic.
He's a puny ass.
He's a, yeah, jo. Ikaamua kwenda vile ilienda jo. So kuna hiyo. Alafu story pia tukistick na this to gospel people ni akamse Willy Paul.
Mm.
So Willy Paul kalikuwa akampata certificate ya UDA, si ya Jubilee, ya kuran for Mathare.
Mm. Mm. Ni Willy Paul ama
Yeah, Willy Paul. Si Willy Paul. Anaitwa nani? Bahati.
Bahati?
Pole.
Mm.
Hoja hata hapa nimeandika Willy Paul.
Oh.
Ni amu confuse sasa hili. Nani vile wapendani?
Oh, because open
Bahati. Bahati alikuwa mpata nini ya inaitwa nini? Hiyo
certificate ya kuran Mathare.
Alafu akaambiwa step down because Azimio anataka wa go as one.
Mm.
So inabidi step down for sijui mse wa ODM.
Mm.
So saizi apparently kile Azimio ameamua ni hawarun against each other.
Mm.
So hakuna place yote ile Jubilee inaweka msee, alafu ODM inaweka mtu ama Wiper, wanachagua mtu moja moja.
Mm. Mm. Oh.
So in the process of course kamsee kaanza kulia.
Oh.
Alafu this is like the umpteenth time yake kulia.
Mm.
So lazima niulize, is there like a maximum of a man crying in public? Like should there be a maximum? Because I feel like kila mtu anafaa kuwa na his own quota. Like kwa ushaonekana mara tatu kilia online, buda usilie tena mpaka udedi. Yani well, it's ridiculous now. Huyu msee ukienda tu usearch Bahati crying, this nigga is always crying.
Mm. He's a fucking baby.
No, he's not a baby, he's a fully grown nigga. He has nuts.
See, hiyo na amebebwa na nani?
Anabeba mpaka na dem.
Na dem, ukishabebwa wewe ni mtoi. Sio kwa ubaya.
Dem akubebe hivo.
Ai.
At what point unaweza kuwa like
Wewe hujaona video fulani? Video fulani msee na demu wake. Basi amechapwa makisa zingine za ajabu yani. Sasa anaona hii morning inaenda kuwa poa. Kidogo demu amemuinua amemweka kwa sink.
Anamuinua.
Mzee anasema, "Zii.
Masculinity yote inaisha. Si ndio hizo?
Why would you do that to me?"
Echoes the same thing. Like
So huyu msee mi saa zote una amebebwa nini?
'Cause una feel sasa yeye akiambiaga nani wakiflirt na wakishit talk ama nini, ndio ni kutry siku ni what dirty talk, waki dirty talk na Diana, ambia Diana, I'm going to rip that pussy apart,
Dirty talk. Diana. Diana, I'm going to carry you.
I'm going to carry you. Ile time
Ama yeye ndio mwenyewe anasema carry me, baby carry me.
let's go to bed.
Hiyo ni yeah, exactly, lakini umedisrespect hiyo raia aje.
'Cause ile yake naye ni too much. Mpaka bahati. Bahati ana bahati.
Lakini umedisrespect Bahati. So according to wewe, wakiwa sitting room wakimake out, time ya kwenda bedroom Diana ndio mbeba.
Diana nambeba. Ona hata vile wanatoshana.
Just ndio nacheki jo.
Oh, mwafisha try kubeba dem. Hata akue amskini aje.
Yeah.
Waga heavy.
Ni heavy, yeah.
Cheki sasa vile Diana nakaa. Alafu msee mwenyewe anaweza, ana bahati, anaweza bebwa, anaweza wekwa kwa shoulder.
Lakini Bahati jo. Bahati una bahati. Ila yeah.
Hata kukitokea vita na wahave kukimbia.
See, Zach, hii hata vita si disrespectful. Hiyo kitu umesema, yani that's some form of every time I think about this nigga, I've never thought about that. Just maybe he's the one who's bado unaweza steady. Mi dem akinibeba, akishanirusha tu kwa bed hivi, beki ishalala.
Ah, zi, hiyo story inaisha, eh. Why would you do that to me?
Yeah, si ndio jo. Like that's the most inaitwanga emasculating thing someone can ever do to you.
Yeah. Yeah.
So according to hata nini, nani Diana ndio wekanga tu flowers kwa floor.
Kwa floor, eh.
Ila inafungua iko, oh shit.
Unazifuata, oh shit.
It's very cool.
Rose petals.
Lakini saa hizo jezi ya rose petals ni za red, zitamkumbusha Jubilee. Aende kwa bed aanze kulia tena jo. Jo Bahati jo. Hiyo raya jo. Lakini at some
Kukilia. Si unakumbuka hata Rihanna akisema the reason, I don't know if that's how she put it, maybe I'm adding salt, but the reason she's not with Drake ni juu mzee alibust nut akaanza kulia. Haufai kulia juu ya vitu zingine.
Yeah. Lakini Zack jo, kuna vile kunafaa kuwa na nini exceptions. Rihanna onzalia jo.
Juu umebas.
Kwa sasa si saizi Zack, saizi wacha tusifikirie juu ya ati hatuna fame ya Drake.
Zi, akikunyima unalia.
Maybe Drake alisahau his Drake. But wasekaa sisi juu kama saizi unajua ni Bustanut ndani ya Rihanna nalia juu shida zimeisha. Yeah. So I think yangu inakuwa ni machozi ya furaha je. Inaweza kuwa hiyo. So Bahati jo, acha kulia in public jo. Sasa umeanza kuudhi.
Unaanza kuudhi jo.
Yeah, inafikanga certain level where you have to be a man, but acha ujinga jo.
Grow a pair. Plus nani ana have too much of a field day na wewe Kibe. At what point do you look at that shit and be like, okay, it's about time I change?
Lakini unajua it's so hard, like you're the one who's always laying on your woman's chest.
Yeah.
Unajua it's something a dude can do, ile like ucheza cheza na tutidis alafu jibakisha hapo, but privately, like in public uko hapo, unajua ndio lala alafu anastrokiwa nywele, like nigga, like what the fuck.
Yeah. Yeah. Bana. Bitch.
At some point you have to hiyo ninja jo.
Yeah. Kuna vitu zingine mwanaume hafai kufanya in public.
Yeah.
Maybe huko mkiwa huko hivyo ndani.
So hii alafu kwanza tunataka kwenda kuwa MP wa Mathare. Nigga, tunajua Mathare ni wapi jo?
Pale
Mathare ni wapi?
wacha Mathare, kuwe ni MP na ukuje hapo ndani mwanze kuargue juu ya kitu, na kuna watu kina Moses Kuria wako on the other side of the argument.
Mathare. Oh, the argument. Wako disrespect.
Wanaanza kukudisrupt, uanze kulia hapo hivyo.
Yeah, unaitisha Diana.
Unaambia, hebu bebeni huyu mtoto mtoe nje bana, atupigia kelele.
Yeah, jo. Yeah. Alafu hata ujinga kujiita mtoto, mtoto, mtoto. Nigga, you have, yeah, at some point you have to stop the bullshit bana.
What the fuck? Yeah.
So dude, you need to like, we si mse tulikuwa na plan kubonga juu yake, lakini mi nimeanza kufeel like there's too many videos of you crying online and it's starting to annoy because no one wants that sensitive dude. Unajua like a lot of issues zile watu wajuagi, is I think R&B music ndo tudanganya ile like women love a sensitive man. Yes, to a certain degree. Like hata historia, oh let's make love, a lot of women want to fuck. Hawataki ku make love. Unajua ile like once in a while they want to make love.
Yeah. Yeah.
Like 9 times out of 10 they want to fuck.
They want to fuck.
So uko hapo tayari ushalia vile Zaka amesema umebebwa kwa kitanda ukarushwa, utafakaje buda? At some point bana, grow a pair jo, unaanza kutuudhi sasa.
Yeah.
Fanya jo sijui kama tumemaliza hii nani segment ya nani, ama tumpatie story moja. Acha tupate nani, Maranga story moja. So kuna hii nini NFT wale wa coffin 10 10 10 10 10 10. So waliuza NFT yao, wakabaki wamemake around $1.046 million. Alafu hii story vile nilisikia the first time, because nilisikia after wamake hiyo do walidonate quarter of a million dollars to charity ya Ukraine. Hiyo story kwa imenikatia till nika find out like the advertising agency itself ile iliwasaidia kuuza hiyo NFT Ilikuwa inatoka Ukraine.
Oh.
So it makes sense.
Okay.
But still try to imagine, like, these dudes were like, before COVID walikuwa tu just there doing their dance, nothing special. Then like a year later ama 2 years later, this makes you $1 million. It's crazy, bana.
Yeah, hii story ya NFT inaniudhi because I want to know how it happens.
Yeah. See, unajua it's
Sijui tufanye episode moja ya ajabu tuiweke NFT.
NFT. Unajua sa, unajua shida hizi vitu ni everything is valued by white people.
Yeah.
You notice that's kitu inaniudhi jua hii this whole NFT arena.
Yeah.
Like things zile ziko valued kabisa ni saa white people have to see the value in it. So nacheki wase kama akina Snoop. Snoop alikuwa sema album yake imetoa 21 million whatever, sindio? So since white people wamei approve, unaona? So like Wizkid vile ni mbigi sahizi, sijui kama nizo za NFT ya Essence, I don't know, yani, 'cause I don't want to know how it works, but I feel like it's some white people shit, like,
Yeah, I'm also like really interested because at some point we have to look for a shortcut. Because hii story yetu ya kutry to do everything on the straight and narrow is not working out.
si ndio jo? Yes, najua jo,
So soon Zach is turning into a fucking either a thug or ama NFT work. Something has to happen. So kama mko hapo nje hamtaki kunyongwa, please contribute to me getting my break.
Jo, si ndio jo? So
At some point, hey, hii straight and narrow haiwork.
wacha, unafikiri uko depressed? Wacha tuende kwa the next segment jo. So hii segment ya kwanza ilikuwa sponsored na Steven Okeno Maranga. Juu Okeno Maranga, stories tunazichambua kama karanga. Alafu sasa tuna move kwa the next segment. So hii segment mpya pia iko sponsored na msee anajiita Victor Vector. Victor Vector, helping us fight corruption in every sector. Kwa sasa nataka tubonge juu ya corruption jo. Zako nafikiria ati umekasirika. Wacha nikupatie stories kadhaa. So sijui tuanzie Kenya ama tuanzie kwako TZ?
Tuanzie TZ, nataka niongee na watu wangu kidogo.
Okay. So TZ, one of the things juu ya TZ ni inasemekana kuna kuwaga corrupt kabisa. Na I think nili experience, kuna time nilikuwa nimetravel TZ, alafu nikabebwa na kamse fulani ka TZ, alafu alikuwa anateta ilikuwa zile za sina hela ama sina hera whatever, cause anajua makarao watanini. Alikuwa amesahau kubeba ni si first aid kit, fire ni fire extinguisher.
Extinguisher. Yeah.
It's a big issue huko, si ndio?
In TZ, yeah.
So alikuwa stressed sana. Fiti tukaweza kupita bila kustopishwa, but niliona that level of stress kwa sisi Kenya, makarao watu waangalie huko na nini, fire extinguisher kweli?
Kuna time walikuwa wanaangalia and then si huku happen in phases.
Yeah.
Mse fulani atazusha and then ikue the topic for the next 2 weeks and then after that in back to regular programming.
Wase wane. Yeah. So juu ya hiyo nikafanya nikafeel kaa kuna corruption, but sasa kile nilicheka ni NHIF ya TZ walikuwa wanadu ile inaitangwa nini, auditing. So waki audit wakafind out that 444 men in Tanzania wali have cesarean section na itakuwa paid for by NHIF. Sasa sijui hili happen hizi raia zili apply for do zikasema zime go through cesarean, ama kizungu ni alikuwa hazielewi siku ile, niwekee hii, yes, sijui vile mtaisema, lakini niwekee hii cesarean hii, niwekee hii, mwambie hii ndio operation nimepata. So waki audit wali find like 444 men wali go through cesarean section.
Yeah.
Yeah. Na I feel like this is the opportunity ama transgender ku come out of the woodworks.
Yeah.
Kusema like if straight men are getting cesarean section, pia sisi.
Cesarean.
Lakini nakuonyesha like the level of corruption in Africa, like
Yeah. And then it's like stupid corrupt because hiyo sahii vile imekuwa debunked ukipatikana, so how do you explain that shit? Because kuna zingine unaweza ndio ulifanya corruption but mtu anaweza ona ni kwa nini uliifanya. But hii sasa cesarean, how do you
Yeah. Na mimi sasa tu mimi ni transgender mimi. Alafu nikwe kuna raisha ni dungaga kisu, kuna kaska. Niko hapa ndio walitoa mtoto. Alafu wanaangalia nuts zako kwa hizi nakaa mzee. Kwa nini mpya zote? Brand new. Yeah.
Excuse me.
Unasema Nicole have your operation because hai make sense.
It makes sense.
So ilikuwa TZ, lakini sasa tukikam to Kenya, Zack, wewe ndio umetoka kusema time ya kuplay it straight and narrow imeisha, eh? So now kuna kamse kanaitwa Eric Kipkurui Mutai.
Eric Kipkurui Mutai ni cleaner wa prisons. Alafu so majuzi pia yeye imefanyika na ka auditing fulani, like hata si auditing, hii ujinga tu yao ya pesa kuingia kwa bank ile haifai kuingia.
Haifai kuingia.
So lakini tuseme alikuwa audited. After kumaudit wakapata hapa Nairobi anaishi kwa hao ya 17.5 million shillings ile alinunua, si ndio?
Damn.
Huu ni cleaner, prison cleaner, si ati prison warden ama prison.
Cleaner.
Mandai yuko nazo mbele hao zilikuwa worth 32 million. Of course maprado kadhaa, so unajua Kenya lazima maprado. Niko sure kuna ka Probox pia kako hapo tu just for the fuck of it. Maybe hapo ndio kakubeba gunia za do, kwa zile do alishikwa nayo cash ilikuwa 257 million shillings in cash.
Wow.
257 million shillings in cash.
Wow.
Prison cleaner.
Wow.
Hii do yote sasa. Alafu makara wa Kenya ndio ameripot 257. Hiyo ni kitu tusisahau. Alafu unajua huwezi sema oh, si ndio?
Don't expound. Do not expound. People know exactly what we mean.
We. Lakini ningekuwa karao Kenya singekuwa na enjoy. Ningekuwa nafurahia case kaa hizi kabisa. Cause mi hata ila ingepatikana na 257, ingepatikana na 57. Hiyo ingine ingekuwa ile, unakuwa ile training day. Are you comfortable? Yeah. Kwanza tunashare tu mbele yako. Juu ukiongea mbaya tunakutandika. Hapa tutakutandika. Nitakuuliza hii corruption imetoka wapi?
'Cause ukienda kusema ulikuwa 257, miaka yako itaongezeka. So weenda tukaseme hata tulipata 27.
Yeah. Si ndio jo? Ingine tuna split tu.
Ndio upewe kaa 5 years na utoke. Otherwise
Lakini hii kitu inafanya nafikiria, yani tuli make decisions gani mbaya in life?
mi sijui.
Because mi sijaijipata kwa circle yote ile deal inachapwa, deal ya do mzuri.
First of all mi, yeah, hakuna mtu ashanipigia simu akaniambia kuna hakuna. Ama off krimini snitch. Maybe off krimini.
Cause mi nashindwa jo.
'Cause nipigieni hizi simu jameni.
Cause
Mtu akiwa na hiyo 257 aniambie tu anataka kujua vile tunaweza transport hii do.
Cause mi the first thing juu yangu ni immediate nimepata hiyo do, navunja sim card.
Wewe niambie tu.
First na change mpaka namba. Na ile hata kama ni iPhone 13 nairukia naivunja na cause sitaki trace yangu. Next place naenda na cash ni isili. Naenda kuchange vitu into dollars. Then nitakuwa nikichange dollars alafu nazipeleka ocha without any digital footprint, si ndio? Na by ocha simaanishi kwa ati kwa Buda, kule, inaweza kuwa hata yani anyway somewhere in ocha. Alafu nikisha convert hii yote into foreign currencies, I don't need to buy a house. Because hapo ndio hii ndio mistake raia zinamekigi ya kwanza. Hii story watu wanakuambiaga ni vibaya kulipa rent.
Kulipa rent.
Umeiba pesa, lipa rent. Spread the wealth. Kwa nini unataka kubuy house? Because hii ndio the first thing hizi ninja ushikwa nayo ni nyumba.
Oh, Magari.
The second thing zinashikwa nayo ni ndae. Because mi ndae kama niko na doka hiyo naweza kuwa hata na haya. Nikitaka ndae mzuri na haya. Hii time ingine yote unanipata tu ndani ya kauba, lakini ndani ya kauba naweza kuwa stress. Kama uko na 257, unajua hizi ingia kwa kauba light juu ni kadogo pia. Sasa sijui hapo, hii place ya ndani ndio naweza shindwa. Kwa sababu time uko paranoid kila kitu.
Yeah.
Ukiwa na 257 million zakata awase wakikohoa karibu na wewe uko stressed, unajua?
Uko stressed, yeah. But utakuwa stressed kawa najua uko na 257.
Zi. Wewe mwenyewe hauko stressed ati wanajua. Ku stressed wanaweza kuwa, wanaweza niua na malaria. Sana kohoa, hey, anakohoa hivi na hii pesa yote. Hii pesa yote nitakufa niache. Unaweza, unapata jo unatembea na mask jo. Mask mandate imeisha.
Oh shit, yeah. Juzi ndio ilikuwa the first time nimetoka kwa hao nikienda side za tao. Sasa nimevaa mask, nimeingia kwa ma3 na naona kila mtu ananiangalia vifani. Nashinda, what the fuck? Maybe
Na hivi kwa sasa kama uko na 257 million wewe.
nanuka ama ni nini yani? Like, ah. Kila mtu ananiangalia akasema maybe msee ashaniona YouTube ama kitu kaa hiyo. Hiyo bado najipatia tu reason, mbona wase wananiangalia hivyo? Sasa nikakaa chini. Then kidogo naanza kuangalia wasee. Najipata mi peke yangu ndo nimevaa mask.
Ndio mask. Oh.
Mi peke yangu kwani wasee waliacha kuvaa mask kabisa?
Mandate iliisha.
Yeah, so mlikuwa mnavaa mask juu ya makarao?
Wasa walikuwa wanaivaa juu ya hivyo.
What the fuck is wrong with you niggas?
Unajua ilikuwa hivyo, unajua kitu moja ni hizi numbers za corona Kenya zilikuwa exaggerated kiasi. So I think wasee wali feel like a sigh of relief, like Alafu kabla watu wa hiyo mask, si nini mwenyewe anaitwa na huu Mutahi Kagwe, alikuwa kwa one of his interviews alibonga juu ya the fact that nini 85% of Kenyans wako na hizo corona antigens, hata wale hawajakuwa vaccinated. So hii kitu ilisambaa sana hapa Kenya, but so kuna watu ilitandika ikaangusha, alafu inakaa kuna watu haiku nini. So as soon as sio time ndio Terence aliduigile skit ya kamsee kakitry kuuza masks.
Kaki nini? 'Cause mi najua ya mandate iliisha.
Yeah.
But I was expecting niggas to still be like, okay.
Da, is Africa. Kuza kwa mwenye jiuliza, ushaichapa naro? Ushaiingia dem bro?
Yeah.
Kwani HIV ilikuwa mambo imeisha? Haukuambia imeisha, si uli risk tu. Sema, huyu vile huyu hawezi kuwa na hii ugonjwa hii,
Yeah, but but hapo kuna utamu fulani ndio inakufanyaga una risk. Hii ya mask sio ni utamu yote.
Sasa ni utamu ya air, just being able to kubreathe.
'Cause mi vile mi hutumia mask mahali kuna naona niko peke yangu for like a long distance, naweza itoa kiasi.
Yeah.
Yeah. So bado nita
But saizi unajua kitu moja lazima pia ujue pia for my boy, kaa tuseme msee ana dread kaa mimi, kutembea na mask za kuwa tricky juu ya makarao. Kusahau pia bado tuko associated na crime. So kuna kwa zile za unaficha sura ndio fanya, unataka kufanya nini ha?
Oh.
Kwa hata the first day vile story ya mask ilitokea, like corona, vile corona ilianza kuspread, I think hata kabla, I think that's immediately after ikuwa announced ama what, hata nilikuwa nimechapa ka mask hivi nikienda kubuy two fruits, makarao ziliniharass. Unajua nina dread. Unajua kijana umeficha sura kwa nini? You know, ni nini mbaya je? So kuna hiyo aspect ile even for you unafaa kuthink about like makarao zachukua ni unatry kuhide face yako ndio do some shit, because you know motherfuckers are still doing shit. Najua hapa watu bado wako job because hey, mask zilisaidia.
Okay, I'm back in my house.
Yeah. Mask. So back to aka kamse, Eric Kipkurui. So kalishikwa na 257 million in cash, na vile tunasema wasa gava ndio wanajua the real story, but hii do ukitry kuilonda unaweza ilondaje? Ka jina yako ni Kipkurui? 'Cause mi nafikiria hapa kuna idea mzuri sana ya kuosha hii pesa. Kuna risk naweza take ile, unajua naweza do nini? Naweza enda Mogoko Farm. Unajua Mogoko Farm? Kuna place inaitwa Mogoko Farm, inakuwaga masaizi ya place inaitwa Thogoto. Unajua Thogoto? Kikuyu?
Yeah.
So Kikuyu kuna place iko karibu inaitwa Thogoto. So hapo ndio kulikuwa na Mogoko Farm. Mogoko Farm ilikuwa kabuda fulani, kale kazi yake ilikuwa tu kurea chicken. Like most of the chicken inasemekanaga, I don't know how true the story is, but most chickens za Kenchic na nini zilikuwa supplied from this one place. Alikuwa ka billionaire. I think ashadedi by now if I'm not wrong. So hii pesa tunaweza iosha na nini?
Na kuku na mayai.
Na tunaiosha na kuku na mayai. Yeah, tayari kuna nini? A public government official ashasema anatengenezaga 1.5 million kila siku na kuku. Kwa nini mimi nisitengeneze 1.5? So kile niza duni natafuta tu msetu wa Mogoko Farm kwanza, natuvalisha, natuchapa nini inaitwa?
Kilemba.
Yeah, aoni kule wanaenda.
Yeah.
Tunaenda weekend moja, wananipatia secrets zao zote za kuku. Tunajua. So wana meet like maybe bro ama nini. Sasa tunaenda tunanunua kuku mob. Hazile tuna make sure kuna receipt. Alafu tunaziweka pale. So of course kuna zile za kufa na diseases, lakini hizi ndio si uuza. Hizi ndio sisi uuza. Because na try kuiosha, because how do you lose 257 million? Because to me I don't know how to reconcile that. Yani unaenda from being rich to poor in a country where corruption has been normalized. Because tusisahau, say just because wameshikwa, they are not the most corrupt. Kuna watu wameiba more.
Yeah. Yeah.
So how do you go back to poverty? Because easy. Mi siwezi rudi poverty. I'll try everything.
Na sasa the other thing is vile alipatikana nini ilitip off, 'cause ndio unasema yeah,
E-cash nafikiri maybe dame, okay, poleni kwa madem jo, lakini nafikiri someone snitched. Either dame ama best yake.
yeah.
Because pia kuna kuwaga na hiyo jinga ya mafala ile like, ani aje mimi na dojo, kuja uone, kuja. Unacheki buda, mimi hawezi niches. Hauwezi do kitu kaa hiyo. That's another thing watu wanafaa kujua. Too much cash is a crime even without being a crime.
Okay. Without being a crime, that's number one. Number two, unaniambia huyu mse ni cleaner wa prisons, akona mandai.
Yes. Yeah.
Hiyo namaanisha amekuwa na hizo mandai for some time. Hiyo inamaanisha kuna wase wanajua huyu ni prison cleaner na amekuwa na hizi mandai.
Yes. Yeah.
What made them Change their minds hiyo siku wa decide kumreport, kani kumreport.
Oh, 'cause hii do, I think place ilikuwa shida ilikuwa, so unajua ni like a fool and his money are soon separated. Hii do ilitumwa, ilikuwa contract ya prisons ile alipata. Alikuwa anafaa kusupply prisons sijui na nini na kitu fulani, I think maybe towels.
Oh.
So hii 257 I think ilikuwa inafaa kuwa pia kusplit na hawa dosi.
Yeah.
So yakashikwa, but the shit gets weirder. Kuna kabuda fulani pia ka kijana, yeye nimetry kutafuta hii story yake hapa ndi tujue jina yake, lakini nimeshindwa kuipata. So yeye mwenyewe alikuwa na kwa NGO, alafu after NGO akaenda hapa akiwork for the government. Alafu so yeye salo yake ni 32,000 shillings. Alafu like in the past one year ametransact 79 million shillings. Alafu sasa this government department ilibaki imempatia contract na hii pesa ikadepositiwa kwa personal account yake. Alikuwa anafaa kusupply hiyo department na snacks za around 79 million. Yani ile upumbavu iko hii nchi.
Hamwezi tumia hata kitu ya maana kaa laptop ama nini.
Yeah, jo, snacks.
Who the fuck?
Alafu should any African government have a budget for snacks? An African government, snacks. Motherfucker, eat the snacks at home. Watu wanalala njaa hapa nje. Snacks.
Oh boy, okay, yeah. Enyewe kuna wengine mkishikwa mlikuwa mnafaa kushikwa.
Nilikwambia nitakudepress. Yeah.
Yeah, kuna hiyo, wacha tuseme tu hivyo. Mkishikwa mlikuwa mnafaa kushikwa.
Nilikwambia Zack, nilikwambia tuende uko na teta hapa. Nilikwambia jo enda kustress na hizi story. Yani hii country, I think.
I think huyo mse upatiana hizi, whoever it is, if you believe in a higher being, knock yourself out.
Yeah.
But ule mse anapatiana hizi vitu pia anaangalia watu yeye upatia.
Blessings, eh?
'Cause mtu kama mimi juu anataka yeye upatia na wase anataka pia washikwe ndio kuspread hiyo wealth.
Yeah. Si ndio nashindwa jo.
Najua mimi naye sitawahi shikwa. So hakuna vile atanipatia.
'Cause mi naweza osha hiyo pesa jo.
Hey, vibaya sana. I have ways.
Naweza iosha, yani naweza, lakini the main thing ni naweza kuwa naishi tu kwa rented houses. Hii story ya wase kusema ati lazima ununue hao ni ujinga.
Si wote tunafaa kununua hao.
Mi ocha jenga, 'cause gava ni hard sana usikie gava imeenda kureclaim hao katikati ya ocha. Inakuwaga hard sana, unacheki. But hii ingine inakuwaga simple. Hii sijui ubuy hao Runda. Unajua ni government officials wangapi wanataka, 'cause hizo hao unajua eventually auctioniwa. But kuna government officials sasa kama ibuy legitly hao yako ya Runda ya sijui 60 million, kama ibuy na 2 million kwa auction, 'cause auction ni katikati tu ya okay, gava inataka, acha tuirudishie hii tu, alafu wana nini. So usibuy hao, you can afford to rent.
Yeah.
Like kuna hii story, I don't know how true it is, but nilikuwa nasikia like the German culture, watu wapendagi ku own houses. They love like renting houses, and that's why like public housing in Germany ni poa kabisa.
Yeah.
Lakini the whole idea behind it inakuaga wase wataki kuwa stuck in one place. So msana feel like this year naweza taka kuwa Berlin, then ataweza taka kwenda Munich, so why am I buying a house here? Unacheki? So tuache hiyo pumbavu ya lazima ubuy hao, 'cause wasana shikwa. Hiyo ndio inakuwaga like the easiest way. Huu mjinga ame nini, siku hizi alipi rent, ndio hii anaishi. Like watu walikama wakaambiwa tu rent ni mbaya, kila mtu akabelieve.
Yeah. Yeah.
Wapata mtu amechukua mortgage, unaishi kwa, 'cause angalia hata hii, like a good 3 bedroom house Nairobi, eh? Ukitaka kuget mortgage, hauwezi get mortgage ya less than 100,000, unajua hivyo.
Yeah.
But with anything from like 30 to 40K ka uko nayo, you can get a good 3 bedroom house around Nairobi. What the fuck do you want to pay 100 just so that you can own it? Nacheki, I pay 100 for the next 20 years. Do you know if you still be alive in 20 years?
Or if you're going to default. Because ukidefault, hakuna kitu wase ungojea kaa one day.
Yeah. Because the rates are ridiculous.
Yeah.
Unajua rates ni huko sijui 16%.
Yes.
The countries zile ka states zile mortgage is a big deal, rate inakuwa between 3.5 to 4 to around 4.5, I think.
Yeah. Yeah. Hawa si wanangoja udefault. Like, that's the, yani, hapo ndio wao make do.
Yeah. Lakini huko hapo uko zile za anataka. So ni kitu watu wanafaa kwamba buda kurent si mbaya, we rent, usijali, wacha wasi waongee. Za rent, Nini jo watu wananika. So hiyo nilikwambia nitakudepress na hiyo story jo. So hiyo ni ile corruption. So instead of uende cesarean section TZ, saizi ungekuwa na kado.
Maze.
Ungekuwa na kado fulani kalome nini. So hii nini, hii segment ya Victor Vector bado tunaendelea nayo. So tukiendelea nayo ni majuzi tulikuwa na best yetu fulani wa chess Githinji.
Gidenja.
Tukiwatch game ya Arsenal. Arsenal jo ilitandika Manchester jo.
Yeah.
Hatukuwa tuna expect, lakini ni bamba. Ili ni bamba. After kuchapa, yani tulichapa Chelsea na Manchester in the same week.
Same, yeah.
Yani mpaka nashindwa like ai.
Mm.
Yani after hii ni after kutandikwa na Southampton, Brighton na Crystal Palace.
Yeah.
Ile club yetu ijo inaweza kupatia stress zingine.
Stress mob.
Lakini sasa after kuchekio nini na Githinji tukamua sasa ni aje, lazima tu watch boxing.
Mm.
So kulikuwa na boxing usiku. The Jamaican Dillian Whyte alikuwa ana fight na the Gypsy.
Mm.
Unajua ma Gypsies vile hupenda kufight.
Yeah.
Tyson Fury. Of course unajuaga je, mi sidanganyagi wasee. If a black man is fighting a white man, don't even ask who I'm supporting.
Yeah.
Supporting the nigger.
Yeah.
Alitandikwa jo. So alichapwa blow, alafu msaka msukuma na gloves hivi.
Mm.
So there's the whole thing of is it legal? Because hii kuna wasana mtetea wanasema alimsukuma na gloves kwa sababu alikuwa na mset ndio amwekelee moja, but vile alisukumwa akaanguka.
Mm. Mm.
Tunacheki. But yes, another black man got whooped by a white man. So hii ni after another black man, Anthony Joshua, kuchapwa na white. Yani hii boxing inaanza kuwa white man sport. This is bullshit.
Yeah.
Like kumka kitambo, think about boxing siku za kina Tyson, like the main Tyson sasa, Mike Tyson, Evander Holyfield.
Yeah. Yeah. Mm.
Like hata hii time Klitschko's walikam, bado walikuwa wanatandikwa na Lennox Lewis.
Yeah.
Saizi jo imekuwa it's a white man sport.
Yep. And then they all out of shape.
And yeah.
Just yeah, mi sikuangi fan, so I'm not.
Lakini hiyo story imeni nini sana. Alafu kuna story pia tuko nafaa kuwa tunabonga kitambo kiasi, lakini tukuibonga.
Mm.
Ilikuwa ni story na Kagame. Unajua kuna time Kagame jo alikuwa amevisit Jamaica.
Yeah.
Jo.
Kutafuta nini ya weed.
'Cause nasikiaga au nini weed legally, si ndio?
Yeah.
In Rwanda.
I think wana export.
Yeah. So sijui alikuwa ameenda kutafuta nini huko, but nilifind ikiwa interesting sana.
Mm.
'Cause Jamaica hakuwezi kuwa na ka reggae artist kanataka kuperform. Mi wana perform for Kagame. Alafu kaanze say no to a dictator. Sina chikiki vile waswarege weed wake imefiatuka kwa kichwa, ajui Kagame ni dictator. Unajua hiyo design? Juka mtu ajui Selassie ni dictator, ajui Kagame ni dictator.
Of course, yeah.
Kwa Kagame, I saved them from a genocide. Say no to a dictator. Ama unajua ni dictator. Sana shida hii ngoma inanisifu.
Ama
Hawa wamekuja kunitusi. Unajua zile za nini?
unaweza tolewa Rwanda na speed yani.
Jo. So hiyo segment ya Say No to a Dictator ilikuwa sponsored na Victor Vector. Victor Vector helping us fight corruption in every sector. So Victor Vector, itakuwa inabidi story ukisponsor show tunabonga juu ya corruption.
Corruption.
Yeah. So hapo tumemalizana na wasi wawili.
Mm.
So wacha tumalizane na huu mse mwingine. So this is like a special extra show.
Mm.